Kwa kina MathMag Builders.
Sure.
Always nimekuwa nikiambia our clients tuko na team. Okay? That's why MathMag inaitwa design and build team. Kama ni design, tuko na architect Hawkins hapa, tuko na engineer Ivan, tuko na engineer Ben, tuko na architect Dennis hapa.
Sure.
You just need to prove that he's the first person who's supposed to be looked for by the client. Eh?
So ni prove, I prove my point.
Yeah.
Hebu prove point yako tusikie.
So wewe ukitaka kujenga nyumba, si ndio? Si architect ndo anachora the first thing.
Okay.
Si architect ndo anachora.
Eh.
Huwezi enda kwa engineer kwanza. Eh? You need to look for the architect, umwambie kitu uko nayo in mind. Mwambie mimi nataka nyumba inakaa hivi, iko na walk-in closet, iko na swimming pool huko nyuma.
Okay.
And then architect akuchoree hiyo house. You client na wewe architect work hand in hand.
So I want to pose a challenge to you because ukisema ni architect anafaa kutafuta wa kwanza, how sure are you that the client will be convinced you are the right architect? Atajua aje that he is getting the right profession kuanza ile mjengo? Is there anyone else who is supposed to come in between you and the client?
Wacha mimi nipeane opinion yangu.
Okay.
For me, naona anastahili kuona the consultant first.
Okay.
Kwa sababu architect kazi yake major ni partition space. Hiyo ndio profession yake. Hapo kitambo wasi walikuwa wanapata architect. Akishamaliza kwa architect, unapata client ako na budget ya maybe 5 million. Yeye amekuja kwako maybe anataka kujenga mansionette. Anastahili kuwa na msee anamadvise hii pesa itamfikisha mahali fulani, si ati anajenga anafika mahali fulani kulingana na huyo pesa amepewa. So anastahili kuwa na consultant anamwambia kulingana na place yenye uko, county yenye uko, ukiona hii pesa inaweza kusaidia kujenga a bungalow mansionette ya this size. At least akishajua capability na kulingana na pesa anaweza kuja ku raise wakati anajenga, atakuwa ana make decision which type of house and ako capable, ako willing na capable kujenga. So after that pia kuna site visit, tunaenda kwa site visit, tunaona venye site inakaa.
So huyo ni nani anaenda site visit?
So na nakwambia consultant ndio bado anaitwa bado ni construction manager. Yeye anastahili kupanga our profession, the architect, the contractor, the engineer wote anastahili kuwapanga wote kulingana na venye client anataka. So wakishajua nyumba inataka kujengwa, sasa tunakuta architect akiwa the first skilled wa construction. Architect akishatengenezea layout, the client ameitikia na hiyo nini ina nice hiyo design layout ina nice. Ndio sasa kama ni nihitaji structural engineer anakuwa incorporated, then electrical plans zinafanywa na hizo vitu zingine. So msee mwenye anastahili kuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni construction manager, na atamsaidia kupanga as professional wote, na bado atamsaidia kupanga site pia. Yeye ndio ana translate mambo na mjengo kwa client aweze kuelewa kwa layman's language, kwa sababu unaweza kwenda kwa engineer Ben akupee hapo BQ, akupee column peke yake.
Akupanga peke yake. Na beams.
At least consultant ataweza kuambia engineer fulani rate za architect ni hii. Si architect anakwambia ati toa pesa fulani wa fulani, anakuosha. Unajua, na plus ukiweza kuchorewa nyumba then ukuje ujue hauna capability ya ku raise your money, utakuwa ushalipa architect kwa sababu yeye anachora unamlipa hapo, then unaenda kwa the next profession. Basically ukiwa na msee ako kwa construction ataweza kuguide kwa sababu the construction manager ataweza kuguide kwa sababu wewe si wa kwanza, at least anajua capability, akiona capability zako, place yenye uko na niko nayo, na pia zoning laws pia ataweza kusaidia zoning laws. Kuna place utaambiwa kusaidia kuwa na residential sale kupitisha plots kadhaa kwa sasa wanafanya development.
Okay.
So ataweza kukusaidia kwa hizo laws na vitu zingine uweze kuangalia, ndio usikuje ku waste pesa yako hapo mbele. So for me naona construction manager ndio anastahili kuwa kwanza, ndio aweze kupangia wase wengine.
So we ni architect ama we ni construction manager?
Niwatetea sana.
Eh?
I think it's not wrong, eh?
Uh-huh.
All ideas are valid, eh?
Valid. Yeah.
Yeah.
Me have my idea.
Yeah, yeah, nasikia yako sasa.
Aha, sikia yako.
You see, before hata uanze kujenga, mimi nafikiri unafaa utafute mlevi wa mtaa.
Eh. Uh-huh.
Aha.
Akwambie kama hiyo shamba iko na makesi, Siku hizi maneno ya mashamba imekuwa very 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 tricky.
Mhm.
And we've gone to sites actually zenye unapata mtu anajiambia ako na paperwork, but the moment umefanya excavation ama umefanya those preliminary activities, vitu kama kujenga ama tu architect, kwanza ona yule mlevi wa mtaa na utakwambia ile historia ile shamba iko namna gani. Juzi tumeona huku hivi ni Maloro ama ni wapi kwenye manyumba zimebomolewa. Sijui kwa hiyo kesi shida ilikuwa ni nani? Hao watu walikuwa wanasema ati wako na their titles. So unashangaa title inakaa legit, shamba mtu amekaa sijui 10 almost 15 years, alafu unakuja unafurushwa, unashangaa what is happening?
My opinion is that wale wasee hawakufanya due diligence.
Wote hawakufanya due diligence.
Yeah, I believe so.
Ama wako
Yeah, ama wako hivyo. Lakini siwezi sema sana hii kuna watu. Lakini hapo kwa due diligence, I think mi niko very sure kuna watu walienda hapo at the time kulikuwa kunauzwa na hawakununua with a reason. Na si kukosa pesa, kuna kitu lazima, kuna red flag yenye ili arise from the process. So mi kitu yenye naweza kuhimiza, umepata hiyo pesa, unataka kufanya vitu haraka, I don't advise na kurush things, eh? So do your due diligence.
Kwanza hapo kwa haraka, nafikiri hapo kwa haraka unapata kuna watu baadhi wako na haraka sana, wanakosa hata kutupatia time ya kudesign.
Yeah, sure. Design.
Kuna maclients unapatanga, by the way, unapata mtu anataka kujenga kesho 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 kesho, so you don't give your design team enough time to brainstorm, unaelewa? So at times unaenda kuchoose the wrong, bila vile tu ulichoose shamba iko na makosa, iko na makesi. Kuna wale wenye wana choose house plan, alafu mkishachimba ama ukishafanya excavation ndio msee anaanza ma changes. Ah, dining hapana, iko inafaa ikuwe hapa, sijui nini nini. So I think from this discussion, maneno ya haraka sio poa.
Si.
Haraka haraka yenyewe kusema kweli haina baraka. One, maneno ya haraka ya kutafuta shamba, make sure you do your due diligence. Kama ni maneno ya kuplaniwa, have enough time as a client. Eh? Pay architect wako enough time brainstorm, pay engineer wako enough time afanye zile structural drawings. What do you think, Engineer Ben?
Yeah, ni ukweli kabisa. Juu on my side, assuming umenipea a very short time ya kufanya my structural analysis. Yeah, we actually work with timelines na I try a lot to meet your deadlines. Lakini ukiharakisha hii maneno ati hata sijamaliza maneno ya analysis, tunataka pale kwa site tukiwa tumechimba hizo mtaro bases. Kuna watu umeambiwa hapo ati chimbeni hizo bases. Unataka tu depend na maybe ulikuwa na your friend, unasikia yeye bases zake zilikuwa za 1500 by 1500 millimeters. Wewe hutaki mimi nifanye kazi yangu in the right way. Me will not advise say aharakishe vitu sana. Me, I want to raise a question to our audience, eh? Leo ukiwa na 10 million unaweza taka kujump kuanza kujenga immediately, ama unaweza prefer you take your time like 2 months, 3 months kuplan kujenga ile nyumba? I'm very sure hiyo 10 million yenye uko nayo unataka kujenga haukuipata in a single day, haiku rush kukuja once. The same way haufai kurush unless wewe ni mwizi utaki kuwa na ile pesa,
Sharp boy. Very nice.
Yeah. So I think everyone should take his time ndio tufanye kazi safi, ndio tuwajengee nyumba mzuri.
Hapa ni kwa kina MathMag Builders. Always nimekuwa nikiambia our clients tuko na team. Okay? That's why MathMag inaitwa design and build team. Kama ni design, tuko na architect Hawkins hapa, tuko na engineer Ivan, tuko na engineer Ben, tuko na architect Dennis hapa. So with no further ado, ningetaka Bwana Dennis atuambie kwa mjengo, and the director unaweza tuekea hii screen yetu hapa so that we brainstorm a few things za hii mjengo.
Na another importance ya teamwork. Hata in the Bible, Genesis, Mungu alisema, "Let's make man on our own image." Hakufanya peke yake.
Kama solo.
Si ndio?
It was a team. Yeah, it was a team.
It was a team.
So
So pia wewe kama unataka kudesign, not the architect atafanya kile. Unajua kuna msee anakaa anauliza architect, "Hii nyumba inaweza cost how much?"
Imagine.
Architect anajua kudesign.
I think Architect Dennis pia ameuliza hiyo swali mara mingi sana. Eh? Sasa unashangaa utajuaje kama architect?
Kama architect.
Eh? And also kwa the videos zenye tumekuwa tukipost, very many people wamekuwa wakimuuliza Engineer, kwani unafanya kila kitu? Eh? I think leo sasa ndo wameona kumbe engineer anakuwa na team. Sasa ndo wameona enyewe engineer ako na team. Na nimeishi kuambia na hii mistake ya team. Mtu anaenda anachukua fundi, sasa unamfanya fundi ndiye team. Imagine engineer ako na team. Ako na QS, ako na architect, ako na construction manager, ako na nini, ako na nini. Then wewe kama client unaenda unachukua nini?
Fundi.
Fundi. Unasahau ya kwamba fundi sio nini?
Sio team.
Sio team. So tulikuwa kwa introduction before tuanze story mingi. Ningetaka Bwana Dennis atuambie, in such a project wewe unafanyanga specifically nini as part of the design and a build team?
Number one, kama hii project unaona venye imefanywa hiyo layout yake, unaona venye inakaa fiti. Hiyo ndio kazi ya architect. Number one, anafanyia nyumba yako inakaa fiti. Unajua kila mtu kuna preference yake. Ndio maana uende fundi, unajua fundi wa nyumba huko anafanyia kila nyumba inafanana, unapata hii nyumba layout yake na ile nyingine the same. Hata ukiingia kwa neighbor unajua penye choo iko, penye bedroom iko. So kila mtu ako na preference yake. Na unapata pia venye Mungu amekubariki, hawajabariki the same. Unapata wako na watoto wawili, wako na watoto watatu. So venye utataka kupanga room zako, unaweza taka 4 bedroom, mwingine anataka 5 bedroom. So number one, nafanya layout ya hiyo plan. So ukiingia kwa layout utapata hii maybe iko na sitting room maybe kubwa, kuna ingine inafaa ikuwe ndogo kulingana na preference ya client. So number one ni kupanga layout venye sitting kwenda kitchen kwenda dining. Kuna mzee mwingine ana prefer sikuwa na dining, kuna mwingine ataprefer kwenda
Ngoja kwanza, ngoja. Just hold that, eh?
Ni hiyo.
Unajua hizi terms tunatumia, nafikiri tunahitaji uambie watu layout ni nini, arrangement ni nini, because I'm sure you've met clients mtu ako very very green. Mtu anaona tu nyumba. Mtu hajui island ni nini. Eh? Mtu anajua tu dirisha, mlango na ukuta. Eh? So hebu tuelezee layout ni nini kwanza.
So nikisema layout ni venye nyumba yako iko. Ukiingia kwa nyumba unapata nini ya kwanza? Kuna wase utaingia utapata nyumba utaanza na foyer. Ni pathway fulani. Kuna ingine ukiingia utapata ni living room. Then kutoka hapo, kutoka living room tuna connect living room na nini, maybe dining. Then kutoka dining maybe tumekuwekea island design yako hapo. Then kitu kama hii sasa, thank you engineer. Sasa ndio layout kama hii, ukiingia unapata unaingia kutoka kwa front porch yako unaingia kwa lounge yako. Then hapo on your left kuna dining room. Then kuna hiyo pathway ina lead kwa jikoni. Hii venye imepangwa inaita layout ya nyumba. So kila client akona preference yake. Kuna msee kulingana na venye amebarikiwa na preference yake, kuna msee ata prefer ukiingia upate foyer yako, si uingie kwa living room, uingie kwa kitchen, unaingia kwanza kwa a pathway. Kutoka hapo ukienda kuna stairs hizo zimeweka hizo lines, thank you. Stairs, then kuna common bathroom, then guest room. Hiyo venye imepangwa hiyo ndio layout basically. Nikisema layout, so nikisema layout kinasema kuja kwa kichwa yako ni venye nyumba imepangwa.
The room arrangement.
Yeah, arrangement, yeah.
Layouts sana sana ni very very specific to the client's need na the client's wants.
Wants.
Okay? Vile vile tu umesema kuna mtu utapata kuna watoi watatu machali wote. Layout ya mtu mwenye ako na machali watatu ama watoto machali watatu, hizo the same same layout utaenda upatie mtu mwenye ako na demu moja na maboys wawili ama mademu wawili na boys mo ama wote ni mademu.
Mademu, yeah.
So hii issue ya watu kwenda kuchukua plan, eh? Kama juzi tumetupa story vile mtu ameenda amechukua four bedroom ona vitu behind sana akubandika kwake, ukajaribu kwa advice akakataa.
Anakataa. You see, interaction.
Chukua.
Layout ni interaction ya how is the bedroom interacting with the living room, kitchen na hizo spaces zina interact aje. Tukiongelea open kitchen, what comes in your mind? Nikiwa kitchen, I can see what is going on kwa sitting room or living room, si ndio? Basically, that is what you need. A client needs an architect so that client anaweza kuwa ajui, we have public spaces, private spaces, like bedrooms, hizo ni private spaces.
Yeah, the zones, zones.
Zones. Living room, hizo ni public spaces, si ndio? So you need to know vile zina interact, so that you plan better and build better. Ama?
When it comes to site visit, ni pale penye hiyo design team, either ikuwe ni MathMag design team ama ikuwe nyingine nimechukua, wataenda wapate the first hand experience, which is very very important. Huyo architect Dennis na huyo architect Hawkins lazima waende pale hivyo site.
Waweze kujua barabara ziko wapi. Eh? And to expand on that, Engineer Ben, hebu tuambie tukienda site visit tunaangalia nini?
Sisi tukienda site visit, ile vitu sana sana tunaenda kufanya ni kuchukua the design data.
Design data.
Yeah, ndio tuweze pia kujua barabara iko side gani, tujue the views za nyumba yako zitaface side gani. Juu mimi ukinipata uniambie niko na plot ya 50 by 100 na sijui kama hiyo plot ni ya corner plot, sijui barabara iko side gani.
Hujui topography.
Mimi nimeanza tu kudesign nyumba yako, unaweza pata nimekuwekea front porch imeangalia your backyard.
Sure.
Umepata nimeweka kitu ingine, na kuna rules pia zinakuanga kwa hizi drawings wakati unapeleka to the authorities for approvals, whereby unapata between the house and the perimeter wall yenye uko nayo inafaa kuwa na specific, the minimum distance between the house and the perimeter wall unapata ni at least 1.5 meters. So mimi sijui nita place nyumba yako wapi, unaona? Pia sasa tunachukua design data ingine ya the terrain of your plot ndio tujue the flow ya manholes, septics, hivyo.
Yani generally ni having a first hand experience of the site.
Sure.
Si ni kweli?
Yeah.
Maneno ya kurudia. Wacha, I think people are making a very big mistake. Unaenda kuchukua plan ya rafiki yako mwenye alitaka Kamakis, unaenda kuibandika Kitengela. Well, you might maybe think that you will save a few coins here and there, but in real sense unajinyima kinaitwa customization.
Sure.
Customizing your plan. Inaweza kuwa rafiki yako balcony ziko zimeangalia pande ya left, juu kuna view kwa pande ya left. Maybe wewe unajenga pale Ngong Hills, ungetaka the same same house, but sasa Ngong Hills za kwako ziko pande ya right. So the moment umeduplicate the plan, what happens? Unajinyima maneno ya customization. And there's no way you can customize a plan bila kwenda wapi?
Site.
Bila kwenda site.
Sure.
And apart from all the architecture part, pia kuna the engineering part. Lazima tuende site, tuangalie maneno ya soil. Si ndio?
Yeah.
Tuangalie kwa topography. Why? Because the kind of soil that is on site ndio itadetermine nini? Maneno ya foundation. Okay?
Yeah.
Na si kumaanisha ati sasa ati wewe juu plot yako ya Kitengela iko na black cotton na ya rafiki yako ya Kamakis iko na black cotton, hizo black cotton zinafanana? Hapana.
Hapana.
Depth pia.
Yeah.
There's things we call trial pits. Unaona unachimba trial pit, unaangalia the soil structure, topsoil imefika wapi, kama ni the stable ground imefika wapi. Ndio ukiambia mtu foundation yako ni 2 million, unajua hapo hivyo, unajua nitachimba futi kama 6 chini, column zangu chuma na kata zinakaa hivi. Yani sijui kama mnanielewa mafans wetu hapo hivyo.
Hivyo. Yeah, and to add on that part yenye anasema kuhusu kuchukua plan ya mwenzako, mimi hiyo kitu naichukulianga hivi. Imagine, yeah, you can copy my friend's plan na wenda could build a very nice house, lakini you'll be living in my friend's dream.
Dream.
Dream, exactly.
Sure.
Yeah. Just, yeah, mambo ya precast. Muguzie tu before we are back.
Mambo ya precast, I know very many people are excited maneno ya precast venye it's a new technology yenye imekuja into the market. Yeah, we can do even the precast, lakini mimi I don't really advise sana ati utumie precast ati juu ya cost. Hizi cost huwa zinaenda kukua almost the same. Na hii yenye una cast in situ unakuanga na control ya the quality ya the concrete yenye unajenga nayo. You have the control ile ya precast, unless mtu mwenye unaendea kwake uko very sure that you are getting the best quality. Lakini pia sisi as professionals tunaweza kutafutia if you really want to do na precast, we can source, we have people who produce them and we believe in their qualities. Lakini kama hauna professionals, ati wewe umepata drawing from the architect, umeenda kusource hizo precast zako ndio ujenge nazo, unaweza enda kukuwa na very funny structure.
So engineer, advantage ya hiyo precast ni?
Okay, kuna advantage juu one time you can assemble the precast house in a very short time.
Time.
Like I can give an example. Sometimes back we had this guy mwenye alivunja rekodi ya marathon for the first time in the world. Kulikuwa na this guy, I don't remember his name, but he is from the Rift Valley region. Alikuwa mtu wa kwanza kurun, kukimbia marathon with less than 2 hours. So if you recall, Wakati alipass, the president alisema atamjengea nyumba na the house was assembled in a very short time. So advantage moja hiyo precast ni ina save time.
Like unaona nini? Niliona China.
China. Eh.
China, like unaona hiyo precast concrete. I saw walitengeneza a big hospital in 8 hours.
Oh, ile time ya corona.
Eh, ile time ya corona. Like in 8 hours.
Was it 3D printing ama ni precast?
It was precast, walitumia some precast concrete. Na Iko hapo
Maybe you can look for that nini hapa, si ndio?
Yeah, and show them.
YouTube. Like it was so fast.
So it passes the test of time.
Walai.
So that's one that I think that is what I would use cast in situ. Time. I think time is the most advantageous thing when using precast.
But mimi maneno ya precast, we juzi tumekuwa Zambezi.
Quality.
Eh? Is a madam there hapo Zambezi. Yeye alikuwa amefanyiwa precast. Okay, me have seen good precast. Na si ati napiga hii busy ya precast kabisa, hapana. Me have seen people who have done good job with precast. But I've also witnessed people who have been nikuwa surprised hapana. Nataka kuchezwa.
Nimecheza.
Eh?
Cheza ya dawa.
Mtu amechezwa na especially those panels.
Yeah.
Unaona kama huyo client wetu wa Zambezi. One, there is this H beams zenye wanaweka the panels sasa zenye zinashika panels, eh.
Between the two panels. Yeah.
Some kuna watu wanatengeneza those H beams zikiwa sawa, but kuna zenye sasa zilikuwa zimetengenezwa huko zenye mimi niliona na macho yangu. Ai, my friend, haziko sawa honestly. So mimi about precast, well, I appreciate that precast unaweza work faster nayo. Nyumba yenye unajenga na 1 year unaweza ijengana na 3 months na precast.
Walai.
Yeah, but now the quality of those panels and the quality of those precast elements, usipokuwa careful, these vendors sasa hizi ma precast sijui wanafanya nini, sijui ni curing wafanyangi ya kutosha ama ni simiti wananyonga sana, I don't know.
I think their quality control is not the best.
Exactly. So as a client, yes, unaweza sema ya kwamba precast iko sawa in terms of time.
Yeah.
But what about your quality control? Control ya ile panel umeletewa, is it of the right quality? Does it stand the test of time?
Sure.
Hmm? So director.
So to add on that, on precast, there's also another point whereby your location also, I think, matters where you want to build that precast house. Because assume you are in a rural area whereby in future we are going to have a road passing by, like a tarmac road, then you end up having a poor workmanship of installing the precast. Then tupatane na hizi bulldozers, caterpillars, na hizi zina vibrate wakati wanajenga barabara baadaye. I want to assure you, you are going to see dust kwa ile nyumba yako. Yeah, they can be very weak if you have poor workmanship when doing them.
As our director now projects my screen, ndo tuweze kuonyesha kwa nini site plan ni important. Okay, hapa bado hatujaweka gate. Nimeweka tu opening, but that's the position of the gate. Eh? So for us to know the position of that gate with relevance to your driveways huku ndani and also with relevance to your access roads, lazima tukuje site. Hiyo si kitu unaweza ni text ama unichukulie video.
Sure.
Okay? And I've realized, by the way, most people wakianza mjengo wanafikirianga tu story ya ndani, vile choo itakaa, vile kitchen itakaa, vile bedroom itakaa, lounge itakaa, but mnasahau vitu za outdoor. Very few people wana concentrate na maneno ya outdoor. Ben, why do you think outdoor is important?
I think outdoor is important because hata tuki explain hii kitu in a layman way, most of the time wewe ukipiga hesabu wakati uko kwa nyumba na wakati uko nje. Ukiwa kwa nyumba mostly it's either kama saa hii masaa yenye tumeingia live, watu wako pale hivyo na their family wana watch TV, alafu you're going to sleep for 8 hours. Lakini during the day most of the time uko nje, so tunatakanga huku nje tunawawekea a very nice green areas, adequate spaces for at least a luxurious way of living. Na pia outdoor tunajaribu sana kukama up na kutumia our art of placement ya vitu Hapo nje juu kuna watu unapata wanataka place ya kurelax pale nje, gazebo hivyo.
Sure.
Kuna watu wengine wanataka, kuna mtu mwingine, as our engineer alikuwa anasema, kuna msee ako na vijana. With the time ule kijana amefika miaka fulani, hutaki akae pale ndani ya nyumba, na ulishajenga kitambo, wewe uliconcentrate na pale ndani, unataka saa ingine akae pale nje. So tusipo concentrate pia na the outdoor, hatutajua mahali tunaweza kuwekea ka SQ pale nje. Watu wengine pia wako na workers wengine wenye hawataki wakuwe pale ndani ya nyumba, tunafaa pia tuwajenge pale nje. Watu wengine pia, hakuna boma yenye haina watu wanavaa. Watu wengine lazima tukuwe na place tunaweza anika manguo hivyo. So wewe usi concentrate tu unataka kinyumba kikubwa, tuna concentrate na huko ndani, then ijae kwa plot yako hauna space ya kufanya zile vitu. Kuna watu wengine wanataka ka garden, unaona, wengine wanaweka tu kuku ya mayai 1 and 2. So
Basically, outdoor ni first impression. Like ukiingia kwa boma, unaona tu nje kwanza.
Kwa boma hata uonangi ndani, by the way.
Unaona nje.
Unaona tu nje ndio utaingia ndani.
Mimi nishaenda kwa mzee fulani hapo. Ushaenda kwa boma yenye hata huna pale kukaa nje, ati lazima uingie kwa ndani ya nyumba lazima.
We,
Dennis, sijui kama ushaenda boma yenye haina outdoor.
sijapatana na moja hiyo.
Maybe umeenda duka zenye umedesign. But let me tell you, kuna maboma zingine mtu ako na pesa kabisa, mtu ameinvest like 20 mic za nyumba, but unakosa the art of placement, zile aspects zenye tutakuwa tukiongelea hapa hivi kwa hii live. Alafu unaona mtu kabisa kabisa anaziignore aende fundi. Na hatusemi mafundi ni wabaya, by the way.
Sure.
In fact me I love our fundis a lot.
They are part of the team.
Yeah, they are part of the team, but
You're not without them.
But ako na position yake.
usipo appreciate exactly, but usipo appreciate ya kwamba yule fundi ni part of such a team. Utaenda kwa tu messed up.
Na unajua, most of the people pia, wacha architect, let the architect cook, man. 'Cause mi nimeona kwa Deno kuna kaa poa. Space ya Deno sio kama yangu, but nataka ikue kama yake. Unaona? But mi kama architect, I can make your space be comfortable in a different way. So let the architect cook, man. Wacha kudesign because amesomea hiyo. So
Wacha kila mtu afanye kazi yake. Kama ni mason, wacha mason akuwe mason. Sawa? Wacha kupatia mason kazi ya supervisor ama kazi ya procurement, sijui nani, ama kazi ya construction manager. And hii maneno ya kujaribu kusave. I think as Kenyans we have a culture ya kupenda kusave sana.
Ya kusema.
And in most cases it's in the wrong way. Tunakosa ku differentiate between cutting corners na cutting cost. Well, si ati kumaanisha mjengo wako inafaa ikuwe very very expensive, hapana. You can still have a very good home with a reasonable amount of resources. Lakini the same way unaweza kuwa na a good home with reasonable resources, in the same way unaweza kuwa na nyumba kubwa sana yenye iko very very poorly planned.
Me believe ukidwell sana on saving kwa hii nini ya construction, me believe ukisave, usave, ufinye, ufinye, you are postponing those expenses.
Yeah, of course.
Yeah, kweli kweli.
Because I believe wewe umeingia pale umefanya nyumba yako tu kienyeji tu with poor placements, hata wewe mwenyewe baadaye utakuwa unaishi hapo unaona kama uishi kwako. So you are going to demand for an expansion for a certain room. So actually you are just postponing those expenses in the future.
Yeah, sure.
In fact, unaweza kuwa na a very tiny space, but if well designed, iko poa sana. Una admire hao yako.
Yeah, sure.
Si must kuwe na pesa mingi pia. Alafu
We've done mansions za 8M, 15M, 20 million. Na ukienda kwa hizo manyumba zote, client alipata kenye anataka, which is very very important. Lakini unaona client aliinvest.
And invest for
Aliinvest kwa hii design team. Because without a design team, maneno inakuwa tricky, inakuwa tricky.
You know if you ukipush something so hard na push back, like for example, unaona kama hizi cases za high school, mashule kuungua, unakutana hao students wako so much in pressure, term ni long, walimu wako so wanao pressure, they push back, si ndio? Wewe unataka kukata cost kwa hao, unataka utumie the pesa kidogo sana kujenga hiyo hao yenye you can afford, but unataka Minimize. Later on sio how itafail.
Kweli, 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 kweli.
Itafail later on.
Na speaking of hiyo yenye umesema kujaribu kupress, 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 kuna unapata engineer alikuwa amesema tutumie D20, lakini huyo juu aliona kwa neighbor kujengwa na D16 pahali, yeye anafikiria hata yeye anaweza weka D16.
D16.
Hiyo ni tricky.
Kwani, I mean, why are very many these high rise zinaanguka kwa nini? At times it's the mistake of the client, kwa sababu client mwenyewe anapush contractor and the shortcuts ati ndio wajaribu ku wengine unapata nyumba ili design wa 6 floors, yeye anataka sasa kuongeza another 3 floors.
Yeah. Yeah. Okay.
Anasahau ya kwamba kuna vitu zinataka structural calculations zenye Mr. Ben hapa hivi anafanyanga, eh? Na hizi structural calculations, hebu tuambie kwanza structural calculations ndio elewangu hii maneno ya ma D20 zinatoka wapi, eh?
Eh, jo.
Okay, hii maneno ya structural calculations and analysis, after the architect amejenga ile nyumba yako, umeadmire, umeona kila kitu yenye ulikuwa unawish kwa ile nyumba inafaa iko vile ulikuwa unataka. So we move to the next step whereby now you come to the structural engineer afanye hesabu zake, ajue ile nyumba yake yenye alichorewa na architect kama ita stand the test of time, whereby mimi nitakuja nijue sasa nichukue ile nyumba kama skeleton, nijue ni parts gani zinafaa zishikilie ile nyumba. So most of the time in structural analysis nyumba inabebwa na columns, beams zinabeba slab. So those are the main na bases pia. So they are the loads from the columns zina transfer the loads to the bases. So kazi yangu main ni kudetermine the size of the bases, the size of the columns na the type of bars zitatumia.
Hebu rudia tena wasikie vizuri.
So as I've said, kazi yangu ni kumake sure ile nyumba ita stand the test of time. And how do I come up with this design, yes, structural design to make sure ita stand hiyo test of time? Nitafanya hesabu zangu, calculations, ni make sure base yenye nimesema itumike pale kwa zile columns zetu, hiyo ndio inafaa, it should not fail. Na pia ni determine chuma zenye zitatumika pale kwa ile column bases na power walls. So nikikuja nikwambie base yetu inahitajika 1500 by 1500 na thickness ya 400 mm. Wewe usiende pale useme, "Ah, hii kitu ninaona sana. Ah, huyu anataka kumaliza pesa.
Huyu anataka kukunimalizia pesa.
Huyu ni kama amefungua kampuni ya simiti mahali." Hapana, sio hivyo. Ni dynamics za nyumba yako zimefanya, zimetoa ile result ya ile structural design.
Just to cut you short, tulikuwa tumeuliza maneno ya payments, maneno ya costs.
Yeah.
And one, kuna watu wanapiganga simu kuuliza, "Engineer, four bedroom ni pesa ngapi?" Unashangaa ni four bedroom ya ghorofa, ni four bedroom bungalow, ni four bedroom yenye kila bedroom iko na washroom, ama ni four bedroom yenye iko na hadi gym. Unajua four bedroom inaweza kuwa ni four bedroom hadi iko na vitu mingi sana, mpaka hata swimming pool.
Hata swimming pool.
Swimming pool, eh.
So the moment tumepiga tu simu, "Engineer, ni pesa ngapi?" Ni kama una
Unajaribu.
ni kama una mimi na advising mtu maneno ya cost, hata cost ya plan. Plan cost yake then inadeterminiwa na the magnitude of the project, the complexity of the project, na pia the site dynamics, eh?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kuna yani site dynamics, yani kuna four bedroom utaenda four bedroom yenye unaenda kuwekelea kwa mara yenye haina structure, ni simple, huwezi compare na on a slopey plot yenye sijui columns ni ngapi, different types of columns, sijui ziko na yani vitu tu mingi.
Hapana.
So maneno ya costs, you clients, tafadhali kwanza tuite site visit, engage us. Hata unaweza tu visit hapa kwa ofisi yetu, in this design office of us, ukuje to discuss, tujuane, then tuende site visit. Then from there now, after bwana Dennis na akina Hawkins hapa amekupatia layouts, then Ben hapa akupatia structural drawing yake na calculations, hapo sasa ndio costs zinaingililia. Tunajua kama ni ile foundation yenye Ben ame design, ameweka D20, D16 na nini, sasa hizo ndio zinakauntiwa, zinakuja zinafanya nini, zinatupatia costs. But hii maneno ya sijui kusema four bedroom ni 10 million, four bedroom 15 million, I think that is more misleading than it should be.
Yeah.
So what are the things you look at, Architect Dennis, Ndio uweze kuadvise mtu sasa hapa tunafaa tuchukue flat roof, hapa tunafaa tuchukue nyumba ya mabati.
Sure.
Number one, utaangalia kwanza ukiwa place kunanyesha kabisa, utaangalia hiyo factor, kwa sababu ukiweka kitu kama kuna hii hidden imetokea juzi, siku hizi zinanyesha vibaya sana. Sijasema ni mbaya, lakini unaweka place gani kunanyesha sana Kenya?
Mlima.
Mlima.
Niseme Kitale. Kitale na huko I guess nimeona huko mvua by the way, huko mvua ni mingi.
Umeweka hapo hidden roof yako. Ukiangalia hidden roof inakuwa na pitch yenye imeslope kidogo sana, slope yake ni kidogo. Then hiyo nini yote imewekwa kwa inaitwaje, kwa gutter yenye iko katikati ya nyumba kwanza. So hiyo nini inakuja inajaa, then inaanza kuingia ndani ya nyumba, inaanza kuingiza ndani ya nyumba hiyo maji. So ukiwa place kunanyesha, vitu za flat roof siwezi kuadvise sana. Kwanza Kuna better options kama mabati, hiyo itakuwa easy ya kuweza kupeleka hiyo maji, na pia maji unaweza collect, na pia preference ya mtu kama unataka collect hiyo maji, hiyo maji ya kunanyesha, nitakuadvise uchukue mabati kwa sababu mabati unaweza kuweka gutters kwa kando, then uweze collect hiyo rainwater.
Because there are better options. So nilikuwa nauliza hivi, kuna mtu anauliza hivi, how do you know whether nyumba yako utaweka mabati ama utaweka flat roof?
So mimi, if you are the client, me I won't limit you. Mi sitakwambia "Ah, hapa sasa tusiweke flat roof or whichever the design you want, we'll do it for you." But kama ni ya mabati, tutacheza na pitch. Kama tunaona hapa kunanyesha sana, tunaweza change the pitch so that hiyo water iki fall to the roof, iki drain to the gutter, ina haina time ya kusimama so that the nyumba inaweza leak. You see? Pia ukitaka flat roof, kuna proper drainage system tutakufanyia. So unaona, we'll design for you proper drainage so that hiyo hao isikuwe na any leakages, any issues. Yeah, so me I won't, siwezi kulimit. Unajua client anaweza taka mabati. I won't limit you, but we'll design accordingly.
Engineer Ben, say something about that.
Yes. So I'm going to add about what they have said. Na me I think ile kitu itafanya udetermine unataka which type of roof ni cost na need. So kuna msee ako in a area yenye mvua kunyesha ni once in a while. For example, in places like Kitui. So ule msee, there are very high chances atahitaji ya hip roof ama pitch roof ndio aweze kucorrect ile maji hiyo once a while.
Yeah, once a while.
Hiyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, kuna mtu mwingine, kuna watu wa starehe, na ule msee ako na limited space ya plot yake. Sasa ule kama ni mtu mwenye anapenda kurelax mahali, huwezi mwekea mabati pale juu ya nyumba yake. So atahitaji a flat roof ndio aweze kuenjoy ile nyumba yake, juu alikuwa anataka place anaweza kuwa na relax, anaweza host ma friends wake hivyo hivyo. The other thing is cost. Flat roof na flat hidden na pitched roof hazifanani kimfuko. Kuna watu kama uko na low budget unaweza tumia flat hidden kama yenye tulikuwa tunaambiwa na architect Dennis, yenye inatumia bao kidogo na mabati kidogo. Ile kitu mimi hiyo type of roof huwa siipigi. Kuna watu wanaipiga sana ati inanyesha, lakini mimi siamini inanyesha. Ni poor workmanship. Ni wewe ulienda ukachukua fundi na huko akafanya kazi ya another profession, ndio maana inanyesha. Sisi tumejenga nyumba mingi sana za flat hidden and very soon tutaleta hata some of the people tumejengea hizo na utasikia testimonies. So wewe kama unataka hiyo flat hidden ya mabati, tunafanya na tunaifanya professionally. Yeah, so mimi nimesema ni cost na need.
Na need.
Yeah.
So watu wengi sana, you see, unaona hizo vitu mbili umetaja, cost na need. Watu kwa confused by the way. Mtu ataangalia need ama ataangalia cost. Okay, mimi nataka kibalcony huko juu na sina hiyo pesa, nitafanya nini?
You can do part of it.
Ehe.
Yeah.
So na hapo ndio maneno ya customization inakujia.
Yeah.
Eh? Whereby now, apart from kuangalia needs za familia yako, sijui kuna watoto wangapi, sijui kama unataka kila bedroom maybe ikuwe na beds mbili. Tunaangalianga sana mfuko yako na kenye wewe unataka. Tuna try kubalance. Tulisema si lazima ukue Unajenga nyumba mzuri sana pesa mingi.
Hapana.
Eh? Hapo kwa kunyesha, unaona hivi hii mvua imekuwa ikinyesha. Wewe unajua tumepiga simu milioni ngapi na Wakenya za maflat heated. Kama kuna ingine tunaenda Meru, mimi hata hiyo nilimhurumia walai. Meru leo tukapata mtu ashafanya gypsum, mtu alijenga I guess 3 months before kunyesha. So ni kumaanisha yeye hata hakuwa na time ama chance ya kutest kama mvua ikianza kuja kunaweza enda aje.
Sure.
So huyo mzee, imagine alikuwa amefanya hadi painting, ameweka gypsum na hadi wameingia ndani. Sasa ile mvua ilikuja.
Me, I want to give a case. Sometimes before when I was in school, one of the things yenye ilini inspire ndio nianze kuingia kwa hii industry ya mjengo, we visited somewhere in December around 28, 2020. So kulikuwa na msee alikuwa anafungua nyumba yake, ilikuwa imejengwa na flat hidden. Lakini yule msee, as we are saying, alikuwa anapenda kupiga kona tu kama some of the viewers wenye tuko na wao. So alikuwa na friend mwenye alikuwa ni foreman mahali pengine na alikuwa amejenga flat hidden mahali pengine. So ikafika wakakuja wakajenga na yeye wakamaliza. So hiyo siku mimi nilikuwa hapo, ilikuwa siku ya kufungua ile nyumba. Ya kustaajabisha. Si tukaingia pale asubuhi, kulikuwa na kambuzi kamekatwa kichwa, watu wa vitu vingine hapo wako sawa, watu wa uji nini, tumetulia.
Aha.
Sasa ikafika around saa 8, si mawingu ikaanza kujikusanya.
Aha.
So in a very short time mvua ikakuwa nasi. Siku ya kufungua nyumba, nyumba ikanyesha tena.
What a shock.
Ule foreman mwenye alikuwa ameletwa pale afanye kazi ya architect, ya engineer, ya kila mtu, kaguna njia, alihepa.
Sasa hiyo alihepa.
Uwe.
Sasa makosa pale kwa site ni ya foreman ama ni ya client?
At times mi naona ma clients pia, unajua saa ingine nyinyi ma clients ndio mnajiletea hizi mashida by the way. Eh? Juzi nimemake video kuhusu ule mzee wa Juja. Eh? Tumempe plan vizuri sana na nikamwambia aje hii nyumba mtu ajengangi tu hivyo. Just because you saw a fundi somewhere ukaona ukaambiwa, unajua kuna haja kwa kuambiwa kuchochwa. Eh? Unakuja unachocha, fundi ameamsha nyumba mingi sana hii area, unakuja unamweka kwako. Unakuja una realize, okay, uta realize after makosa ime happen, eh? So hizi makosa mingi unapata ni clients wao wenyewe ndio wanajiletea hizi issues. Na mimi nataka kuwa not mimi maneno ya mimi ukishajenga na fundi mimi usinitie nyumba kwa kushakuwa kubaya.
Hapana.
Honestly speaking, juzi simu zimekuwa mingi sana.
Sana sana sana.
If at all hautaanza na hii ma design team. Hiyo nyumba ilikuwa vibaya, usishughulike. Eh? Usishughulike kwa sababu kwa nini unaniletea kazi ya matope na ile yenye ilikuwa safi mimi ningefanya na ingekusave cost. Eh?
Sure.
So I think people are afraid about involving professionals. People also, actually in Kenya, people think that ukiita architect, why huyu ni pesa?
Sawa.
Yeah.
Engineer, why ati contractor.
Na unajua like wasee huwa wanashindwa, mbona usimwambie tu cost mara moja? Si umeona hapa vile tumediscuss, ukitaka flat roof, this is what you need to consider, pitched roof. Like si ati nakaa tu hivi nakuambia three bedroom ni 5 million unajenga. Unahitaji msee, you need to sit down and plan. Unafaa ukae chini plan.
Me, I want to warn all our viewers. Wewe ukipigia any contractor mwenye anajenga, umuulize 3 bedroom ni pesa ngapi? Akikupea a direct answer to that question, run for your life.
Run. Murife.
Murife,
Run.
Mbio sana.
he's lying to you. He is doing some guesswork.
Some guesswork. Which is very, very misleading cause assuming umepea msee figure kama 6M bungalow ya 4 bedroom na hata hujamuuliza 4 bedroom inakaaje. If you had 5.5, si unakuwa discouraged.
Unakuwa discouraged.
If you had maybe 7M, utakula hiyo milioni 1 na kumbe sasa hiyo milioni 1 ndio ilikuwa ya kufanya landscape na kujenga kale gazebo na nyumba ya maboys pale nje.
Yeah.
So swali ya building cost saa ingine inakuwa tricky, and the good thing tunaelimisha watu. Eh? Mtu hata sema hakuambiwa.
Na unajua client sometime huyo foreman huyo umemuuliza cost atakudanganya ndio umpe hiyo kazi.
Kweli.
Unaona?
Ni kweli, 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 sure.
Atakudanganya ndio umpatie hiyo job, si utoke. But in real sense that's not the right way to do it.
Ukisikia mtu amekupea direct answer,
Ambio.
kama utatoka mbio, maybe unajua unaweza muuliza, unaweza kama sisi ukituuliza hatutakupea direct answer, lakini unaweza push. So mtu anaweza kupea an estimate, kwambie estimate ya place
Sure.
Iko between hii na hii.
iko hii, na akupee the area ya ile nyumba.
Yeah, sure.
To add on that issue ya building cost, a house in Juja can cost maybe 10M. Na the same same house ukienda Kite ikuwe ni 11 ama 10.5 ama hata 9.5. Why am I saying so? Unaona pia proximity ya site yako to where the materials are is very, very important.
Sure.
Kuna watu wenye wako karibu na kwao wenye wananunua mawe 30 bob.
Yeah, sure.
Hao watu huwezi compare na ule msee mwenye ako kule pale hivyo Kamakis mwenye anangoja mawe na 60 shillings ama 50 shillings. So I think hii maneno ya building cost, kando na the design we choose being a factor, also the site location is also a very, very, very big factor that could determine that building cost. So this is just an example of a hip roof. Ukiangalia hapa hivi kuna a hip roof. So hii ni ya wale watu wenye wako na farmhouse. This kind of houses are very good for someone with 2-3 acres, 5 acres.
Yeah.
Mtu analima ng'ombe pahali na nini na nini, ama hata iko ni mokoro unataka kujengea.
Ancestral lands.
You see, by the way, hiyo issue ya kujengea wakoro ni very, na nataka tuiongelee sana. Kwa sababu some of us came from humble backgrounds.
Sure.
Na the reason why hiyo background ilikuwa humble ni kwa sababu wewe ndio ulikuwa na pesa yote deno. Wewe ndio ulimalizia wazazi pesa wakakosa kujenga nyumba. Just because they wanted a better future for you. So what do you think about that, Bwana Dennis?
Story ya kujengea se number one,
So,
Giving back.
I go qualification.
What I'm asking is, okay, let me ask a question that now is directed to an architect.
Yeah.
See where stories are jaba. I'm asking, what will determine if you're going to build such a house? Like for instance, I've just mentioned nyumba kama hii inaweza kuwa ya mzazi, pia inaweza kuwa yako ya kwa ile farm ulinunua Kajiado kule 20, 10 acres huko. Pia inaweza kuwa ni your ancestral land. Juzi wasi walikuwa holiday. Ni holiday gani imepita?
First June, that was Madaraka.
First June ilikuwa Madaraka Day.
Yeah, Madaraka Day, yeah.
On second, after vile watu sasa walirudi Kanairo, I received several phone calls. Unajua watu wakienda nyumbani mtu anajonga, wa enyewe watoto wangu hata wakienda wanalalanga kwa kukaa kwa kiti. Mzai kale kanyumba yenyewe ni ya hivi. Unaelewa? So what will determine the kind of house you build for your father or your mother?
Number one, wasee kujua wase wana grow old. So kitu kama a mansionette yenye atakuja kupanda stairs itakuja kulemea in a few years. So ukiwajengea mansionette yenye watakuja ati bedroom yake iko first floor, iko second floor, atapanda hizo stairs, kuna time itakuja mshinde kupanda hizo stairs. So itabidi aanze kung'ang'ana kukaa huku chini. Na huku chini wapata maybe ulikuwa umeweka sitting room, maybe guest bedroom, na maybe mko na mgeni.
Na mko na mgeni.
Mko na mgeni, huwezi kumwambia pande huko juu na huko ndio tunaita private place.
Private place, yeah.
So number one, kuna hiyo unajua watu wanakuja kuzeeka, na kuzeeka ni tunajua ni kitu lazima itatendeka.
Sure.
So a bungalow ni one of inakuja kuwa one nini, inakuja kuwa the obvious choice uko nayo kwa sababu ya hiyo factor ya kuja kupanda stairs.
Eh? Na hii maneno ya nyumba kunyesha, kama kuna kitu inaweza ku disappoint ni nyumba imemaliza alafu hiyo nyumba ianze kunyesha. Hakuna kitu baya kama hiyo. Eh? That is the biggest, biggest, biggest nightmare.
Yeah.
Sure.
Eh? Imagine ile gypsum umechapa na ndivyo umeweka kama maua kali kali zile madownlighter kisha ndani ya kama kia 50,000 hapo.
Yeah.
Ah, yeah.
Eh?
It's too bad.
Na najua maneno tumeiona. The reason why we are talking about this ni kwa sababu tumeona hizi stories na tumeona hizi cases.
We have testimonies for this case.
Kama juzi tumeenda Nyahururu. Nyahururu unakuja unapata unaona maneno ya flat hidden vile tulikuwa tunasema mtu hajaijenga flat hidden. Unapata mtu hajui gutter inafaa ikuwe size gani.
Sure.
Kama ni in terms of width, unajua width ya gutter na height ya gutter ni very very important. Pia slope ya zile planes Vile maji inakuja. And I think that's where hii maneno ya overflowing inakuja. As you mentioned, the moment umekosa kufanywa na the right people, maneno yako inaanza kuwa very very complicated. So the reason why we are here, guys, is because we are supposed to educate you guys and give you knowledge that will position you in an upper hand when it comes to making wise decisions, kwa maneno ya kuchoose plan, kwa maneno ya kujua nani atakujengea, kwa maneno ya kujua fundi ni part of a team. Okay? Pia kwa maneno pia ya kujiangalia nyumba wewe mwenyewe. The moment you watch hizi videos na hizi live sessions, my friend, unakuwa wewe mwenyewe ni kama unakuwa engineer automatically.
You have a clue of what is happening.
Eh? Yeah, you have a clue of what is happening. Because most of you guys najua hamjaijenga tena. Actually 90% ya wale watu wenye tumejengea ni wasi hawajawahi jenga tena. So una find this naiveness, this lack of knowledge, this lack of exposure in the construction industry. Unapata na watu wanajua masharp boys.
Hakuna industry haina.
Hakuna industry haina masharp boys. Na kwanza kwa hii industry ya mjengo,
Umejaa vibaya sana.
Kumejaa masharp boys vibaya sana.
But I think pia client tuwezi wa blame sana juu pia wamekutana na masharp boy. Unajua mzee okay, mimi umesikia mafundi huiba hukuibia simiti nini. So client unamwambia hii nyumba inataka simiti kiasi fulani, anaona ni kama unamuibia. Na yet hiyo nyumba inahitaji whatever the engineer said. But basically if you plan with MathMag, tutakufanyia kazi safi, si ndio?
Yeah, sure.
We are going to make sure that hiyo simiti yenye unaogopa kuibiwa pale kwa foundation, tumekuambia utahitaji simiti kiasi fulani.
Hiyo
So tukienda kwa ni ground floor superstructure, pia tunakuambia unahitaji simiti kiasi fulani hata before tuanze kujenga. So back in your mind wewe unajua sisi kama MathMag tulikuitisha simiti 200 ndio tutoke hapa tufike hapa. So unaona uoga yako ya kuogopa kuibiwa na watu wa on site haiko. Sisi tukikuibia tutakuwa tunajiibia.
Ni kweli.
Yeah.
Because now planning tunafanya kila section ama kila element ya planning even before you start. Unaona? That is the reason why I'll advise you guys, badala ya kuendea architect kivyake, uende utafute Deno kivyake, assuming Deno wasn't part of this group, ama uende utafute Engineer Ben kivyake. It's good you look for a design and build team whereby now kama ni design office wako nayo, kama ni design team wako nayo. Unaona? Hivyo hata hakutakuwa na ile conflict of interest, because I've seen people wananyang'anyia na kazi. Unapata wewe unatafuta architect hivi na ukatafuta engineer hivi. Wale watu, just because engineer anataka kuleta architect mwingine wake wenye wanafanya naye job, unapata kuna ile conflict. Unapata mtu anakumislead. Unaweza kuwa mtu amejenga vizuri but mtu anatafuta tu makosa akutoe.
Akutoe.
Unaelewa? So that is the reason why sisi tuliunda hii group ama hii design team, because now hii hustle ya uende utafute sijui architect, labda architect unajua ni mwenye mlikuwa mnasoma na yeye. Kama ni engineer unaoneanga kwa gazeti. Kama ni QS hata hujui QS kazi yake ni gani. Unaona? So the moment you come to us kwa hii this specific design of is your studio, this is our design office.
Hapana.
Okay? Na wale wenye wamekuwa kuwatch video zetu, tumekuwa tukichagua hiyo ofisi every now and then, to clips hapa na pale. So it's good for you hata before ufanye anything, kwanza jilete hapa. Ujue sisi ni kina nani, ujue vile huwa tuna work. Okay? So that now you know the importance of Deno kwa project yako, the importance of Ben, importance yangu, na importance pia wale watu wengine wenye wako behind us, that is the building team.
Na unajua another thing, like kuwork na architect umetoa huku, engineer umetoa huko, foreman ni mwingine, inaleta confusion kwa work, 'cause na hapa kama MathMag, mi nikidesign na work na Ben engineer, namwambia mi hapa nimeweka column, anasema
Hapa iko hivi.
Like sasa juu unaona tuko pamoja, tuko, we work as a team together.
Together, yeah.
Lakini saa kaa Ben angekuwa ofisi ingine, anakuja ananiambia hiyo kitu haiwezi, Na mimi namwambia inaweza.
Imagine. Haiwezi. Inaweza.
Kunakuwa na conflict.
Lakini unajua architect na maengineer hupimana sana.
Sana.
Unapata architect na engineer wanapimana sana sana. Unapata architect pia anataka kuprove Vile anaweza weka kispan kirefu. Unaelewa? Without now bringing the cost.
Yeah, sure.
You see, the more the span, the more unatumia chuma mzito. So but for us, tukiwa hivi vile tuko na wale wengine wenye hawako hapa kwa hiyo ofisi saa hii, wenye washaenda home, unapata during mimi nikienda site, mimi kama engineer nikienda site, nikikuja nilete kazi hapa, inachangamkiwa at the same time.
Sure.
Engineer, architect, QS wote wako kwa the same place na wanajaribu ku bring all the aspects.
Sure.
Si ati unape architect yeye anataka tu kumaliza kazi ya architecture yake aende kwenye anaenda.
That's
Hiyo drawing ikienda kwa engineer unapata kurefer tena kwenda kurevise haimake.
Kwa ile architect.
hapati hata huyo architect.
Unaona?
No contact.
So I think involving a design and build team ni poa. In fact, hadi kwa maneno ya kujenga, I'm sure you guys mmeona zile project zenye sisi tumekuwa design and build.
Sure.
Zile zenye tumeanza from start to finish. Hizo projects zinakuwa more successful kuliko yule mtu mwenye ametuletea drawing.
Very.
Yeah.
Sure.
Because at times umeona drawing kama kosa kidogo, sasa unashangaa utarevise aje? Kurevise lazima urudi kwa kanjo, kwa accounting, ujaribu upeane ma revision nini.
Yeah.
So you end up just building the house the way it was without giving the client input. But the moment sasa client amekuja hapa, atuambie shamba mimi ndio hii, nipangeni maboys
You're going to get all these services under one roof.
under one roof.
Yeah.
So ukikuja meeting vile sasa kama sasa after site tunakujanga tunaleta clients hapa. Tukileta clients hapa tunawaprojectia ile nini yao. Actually tunaprojecting vitu kama hizi. Just to use this as an example. Tukikisha ku project ya kitu kama hii, utakuja uulize Ben, Ben, na hii column uliweka hapa iko na chuma gani? Ai. Ben anakuambia iko na T20. Unauliza Ben, hakuna kitu tunaweza fanya hivyo? Hakuna kitu tunaweza fanya hapo. Unaona Ben ako kwa the same office.
Sure.
Ukienda pale kwa Hawkins, mwenye alifanya architectural, utaenda kumwambia Hawkins, hii dirisha iko hapa, mimi ni bambi. Unaona changes zinafanyika tu hapo hapo.
Hapo hivi.
So I think it was a good thing by the way to come up with this group.
Yeah.
Hata kazi
Very, very
Rahisi.
inakuwa rahisi.
Yeah.
Pia blending, ukiweza kutafuta architecture mwenye ako huku na engineer ako huku. Kama hapa engineer Ben akiona kazi yangu ashaizoea. Sasa Ayaki akiangalia tu hivi anajua
sure.
Anajua ziko hapa.
dimensions za dirisha ziko hapa, dimensions za wall ziko hapa. Yashazoea kazi yangu, so ni rahisi kwake kuinterpret hiyo nini yake layout za tengeneze structural layout. So ni haraka. So ukimletea ya architect mwingine itam take time before aanze kustudy hiyo nini hiyo layout.
Hiyo layout.
So itam take longer period kuliko time ingemtake. So itakuwa easier, inakuwa shorter na pia at least kuna place unaweza kuchanua, naambia place kama hapa tunaweza kuamua kitu kama hii, then hiyo stuff inakuwa better na at least tuna grow pia.
Hata fundi kwa site
Yeah.
Exactly.
anashindwa, hii drawing mimi sijui dirisha ziko wapi, lakini wetu wanajuanga hapa ni dirisha, hapa ni kona.
Drawings. Isha zinawekangwa hivi, color zetu ni hivi. Unaona?
They know.
So hata kazi pale kwa site inaenda very fast.
Inakuwa easy.
Yeah.
And that's why by the way I think tunakuwa affordable.
Yeah.
Eh?
Sure.
Ama juu mimi nimeona hii mchezo ya town vile watu wanagongwa hapa nje. Okay, well, sisemi ati plan ni cheap.
Hapana.
Honestly, having a house plan sio cheap.
Hapana.
But I'm talking about getting the value for your money.
Yeah.
Utatoaje 250K for a plan ya mansion and alafu ukose ku get the best out of it? In fact, mimi naona tukileta ma clients hapa, hadi client mna design na yeye.
Yeah.
Anasema mimi sitaki hiyo choo hapo, hebu fikiria.
Natoa.
Unaona? Toa hiyo dirisha hapo. But in these other offices zenye mimi nimesikia, because clients wanakuja wanatupatia story za na huko.
Juu wana kwingine
Unapata msee anatuambia, "Ah, you guys, yani hata mimi naweza amua mimi nataka choo hapa na ikue." Because
Ujue client atakangi kuambiwa haiwezi.
haiwezi.
Hapana.
Sasa wale wengine ndio wasichoke. I think the advantage they take ni kujifanya wako know it all. Just because you're an architect, ati client hawezi ongeza any input.
Sure,
Yeah.
But unajua advantage yao inakuwa nini? Kusell, kuresell plans. I think sisi tungekuwa tukifanya hivyo, tunaweza kuwa tuna resell. Unapata plan yako iliuziwa mtu mwingine na mwingine na mwingine.
Mwingine.
But for our case wanajipatanga tuna design kila plan. Hakuna copy paste.
So unique.
All clients ni unique.
Kila drawing ni unique.
Unapata
What do you think, you guys? Hebu tuambieni hapo comment section. Na kama wewe ushai to involve, because mimi najua hapa pia kwa viewers kuna clients wenye tumefanyia kazi. Hebu ingine hapo kwa comment section pia tuambie vitu one two, maybe what you guys would like us to correct.
Maybe in the information we give you, maybe in the work we've been doing.
Na pia kama kuna watu wako kwa hii field, watu wambie challenges wanakutanaga nazo.
Wao wanafanyanga aje? Mimi naweza anza na challenge yangu ya kwanza. Mimi sitaki client hayuko informed. Mimi my biggest challenge nimepata kwa hii design work, unapata mtu hata hajui mawe ya 9 ni nini. Do you know it's very hard to mtu anashangaa kuna mawe ya 9 na 6 na 4. It's very hard to deal with a client who is not educated. Si ati kusoma ile kusoma, but in terms of information, it's very easy to deal with a client mwenyewe anajua hata architectural plan ni nini.
Hapana, hapana. Just to
Eh? And that is the reason why you guys, nyinyi ma viewers wetu, mnaona tunatia bidii sana kueducate. Why? Because it's easier for me and for Ben and for Deno and for Hawkins to deal with you as an educated person mwenye anajua why should we come for a site visit. Vile mtu mwenye anaona ni kama anapoteza pesa. That is the reason why nawaambianga je, kwanza in fact kama ni mgeni hapa, make sure umetufollow hapo. Haraka haraka hapo hivyo tukisonganga. Make sure umetufollow. Kama wewe ni mgeni hapa, make sure umetufollow ndio upata hizi tips, hizi lives tukienda live hivi, discussions kama hizi zinakuchanua, zinakukeep at an upper hand when it comes to making wise decisions.
Decision.
Decisions za nini, Ben?
Decision.
Decisions za kama yule fundi uliona kutoka ukiwa class 2 hadi wa leo, kama utampea kazi, well, it's very hard kukolega huyo fundi huo kwenu. Juu unapata alijengea duka yako, mbuzi zenye ziko kwenu yeye ndo alijengea makuku nini nini nini. Ni ngumu sana by the way kunyima huyo msee job. But ni ngumu kwa ule msee mwenye hajui kwa nini afaa mnyime. Na si kunyima ananyima, anaambiwa relax, time yako ya hii kazi itafika.
Tuletea profession hapo, alafu wewe ukifikiwa kama fundi utapewa hiyo kazi ya kufanya kama fundi.
Kama fundi Exactly. So mimi nimeongea challenge yangu ya kupata na maclients wenye saa ingine hawaelewi maneno. Then umepatana na challenge gani kwa hii maneno ya structural and design?
Mi maneno ya design, ile challenge kubwa yenye naweza sema some clients wako nayo ni nitaguzia sana maneno ya approvals kidogo. Kuna clients wenye mtu ako na pesa anatafuta architect, alafu anataka aanze kujenga without the approvals, which we deal with hapa kwetu, juu ukiruka hii process ya approvals, yani hutaki kulipia hiyo pesa ya county government, ita lead to some delays pale kwa site, time wastage, na pia unaweza end up kuwa na watu wenye wanafanya kazi hapo hawataki kufanya kazi hapo kwako juu wanaogopanga kushikwa. Unaona?
Kweli, kweli.
Haya, wewe unataka kuharakisha ati ama usave a certain cost yenye unafaa ulipe pale kwa counties, ulipe hiyo nini cost, alafu sisi tukianza kuja pale kukujengea, sisi tunaanza kusumbuliwa. Unaona pia hiyo kitu pia ina delay kazi yako juu tutakuja tusimamishwe ya day na hiyo siku umelipia wale county authorities wamekuja pale, lazima tuache juu So I think wacha tufuate kila process, na kwa wenye wamesikia maneno ya approvals leo, ndio maana tuko hapa to educate hizi vitu zote.
Of course.
Yeah.
Na unajua ni so disadvantageous kutofuata procedure. Unajua mbona? Si leo Kanjo atakuja, mimi nitamzuia asikuje kesho na kesho kutwa atakaa tu.
Lakini kuna clients wenye wana believe ati Kanjo akikuja tunapeka kitu. Kwa hiyo unajua kama Kanjo by the way wako very notorious. Na ni masharp boys.
Very, very sharp.
Acha nikwambie. Ni masharp boys kwa sababu ya tumananga. Unajua, oh, nyinyi hamna nini na nini sawa. Leo mtu anakuja kuja hauna plan, hauna architectural plan, hata kutisha kitu kingine aende. Kesho hauna structural plan, mtu mwingine. Kidogo kidogo hauna nini, sijui excavation, sijui nini. Okay, just to cut that story short before Bwana Deno atuambie story ya challenges zake. Wilson hapa anauliza, hello, it's just a random question. Do you guys work from start to finishing, and if yes, how do you go about it?
Very nice.
Wilson, sisi ni a design and a build team. So hii team yenye unaona hapa hivi ni ya design. Sawa? Watakuplania, kukupatia architectural plans, structural plans, service plans and a detailed bill cost breakdown. After that sasa tuko na timu ingine ndogo pale inatufanyanga what we call approval facilitation. Just Ben vile amesema hiyo challenge. The moment umepata hizo plans, hatuendangi nazo kwa site directly, hapana. Lazima tuende kwa Kanjo ama county government. Kama uko Kite, hiyo ni Kajiado. Kama uko Syokimau, hiyo ni Machakos. Kama ni Ruai, hiyo ni Nairobi.
Unaelewa? Kama ni Kirigiti huko Kiambu. So hizo plans zinapelekwa kwa county. So hiyo facilitation tutafanya. So now upate ile building permit. After that now tunaregister a project yako na NCA na NEMA. So maneno ya approach tunamaliza. After that now tunaenda kwa ground. Kwa ground there's a different team. Wilson, I hope umekuwa ukiwatch video zetu ukiona vile wasee wetu kwa site wanafanya job. So watu wetu kwa site kuna different teams. Okay? We have supervisors, kuna watu wa mawe pekee ambao tunaitanga masons. Kuna watu wa maji, plumbers, kuna watu wa steel fixing, wasee wa chuma. Okay? So kwa project yako unaona maneno ya design imeshughulikiwa na team tofauti, which is part of MathMag Builders. Maneno ya approval the same same, sisi ndio tunaenda kukufacilitatea kwa sababu sisi ndio tunajua wasee wa Kiambu wana meet lini, wasee wa Nairobi wana meet lini. Wewe mwenyewe kwenda kufuata hizo vitu kama hujaifanya tena itakuwa ngumu kwako.
Sure.
Tukienda kwa ground tumesema tuko na supervisors, tuko na masons, tuko na steel fixers, tuko na carpenters wa formwork, tuko na plumbers, tuko na electricians, hiyo team yote. So even when it comes to finishing, kama ni watu wa gypsum ni watu wa gypsum pekee. Kama ni painters ni painters peke yake. Kama ni wasee wa fixtures, fittings, hao wasee wote tuko na wao bumper to bumper, bumper to bumper. So regarding history ya how we go about it, hakuna kitu inaitwa contracts. Okay? So contract ya kwanza tutaingia na wewe ni contract ya design. Ndio uweze kujua how much amount of resources you need to do the designing na pia payment plan. Ujue how much resources as part of hiyo pesa ya kudesigniwa, payment plan yaje, commitment ni ngapi, maybe the second batch unafaa ulipe lini, the third batch unafaa ulipe lini.
Sure.
Unaelewa? Kama ni approvals pia tutaweza kukwambia, kama ni invoice ya county tutaweza kukwambia unafaa ulipe this and this amount of resources to the county for a permit. When it comes to the building, the actual building itself, there are three kinds of contracts. Kuna full contract, kuna labor contract na kuna technical inspection contract. Technical inspection contract, wacha nianze nayo. But hii okay, sipendi sana kuiongelea juu saa ingine imemiss watu by the way. Okay, a technical inspection contract is by now wewe uko na msee wako wa kusupply materials na wewe uko na builder wako. And when I talk about a builder, si ule fundi yako pale mtaa. We don't work that way, no. Ni team nyingine kama MathMag Builders. Kuna kina DKB, sijui kuna Elgon, sijui kuna kina nani. Kama ni hao wenye maybe ulikuwa umechoose utapay job na sisi tunataka what we call quality assurance. Watu kama hao watakuja kuangalianga kazi yao in form of site visits.
Sure.
Okay? But imesema nini? A builder. Sisi hatukuji kuangalia kazi ya fundi.
Hapana.
Hapana, hiyo haifanyi. If at all it's a builder, a well organized group with structures, that is a construction company yenye iko registered, hao tutakuja sasa kukuangalilia kazi yao. But kama umechukua plan ukapea fundi, hiyo hatuko.
Hapana.
Contract number 2 tunaitanga labor contract. Labor contract ni whereby now you are sure that you have a good supplier of materials. Why? Because huyo supplier asiponiletea ile mawe yenye mimi nataka kwa site, the quality, mimi hiyo mawe sitajenga nayo, atarudi nayo. Kama ni mchanga iko na silt, iko na matope, hiyo atarudi nini? Atarudi nayo. So even in this one whereby now wewe unajisupply materials and sisi tunakuja na labor, that's why we are calling it a labor contract. Pia unafaa kuwa very very careful with your supplier. Most of you guys, supplier mnajua unaenda pale hivyo mtaa unachukua lori yenye iko hapo, eh? Unatoa mtu kazi ya mchanga, ya mawe, sijui ya kokoto ya nini. Sisi hatuwaki hivyo.
Sure.
Why? Because the moment umeniletea machine cut yenye haiko evenly, nitaita aje? Unajua kama ni mawe ya 9 unapata saa nyingine na vary kulingana na ile machine na kata. Utapata kuna hata mawe ya 9 utapata ikiwa 7 ama hata ikiwa 8. Mawe ya 6 upate ikiwa 4. So mimi ukileta mawe kama hiyo mtarudi na hiyo mawe na huyo supplier wako. So you have to be very very sure ya kwamba if at all you are giving us a labor contract, uko na watu wa kusupply nini? Materials. Na kuna mtu mwenye ako sure hajui anything, huyo sasa ni mwenye ako honest na himself. Mtu hajai kuwa kwa mjengo, mtu hajui materials zinabaiwa wapi, mtu hajui materials quality zinakaanga aje. Mtu kama huyo anatupatianga what we call a full contract. Full contract ni, so nakumbuka kwa design niliongea maneno ya architectural, structural, mechanical, electrical na BMS, building material schedule. That is a cost breakdown. Ile cost breakdown ndio itakuwa roadmap kujuanga kama ni phase ya kwanza ya foundation ni resources ngapi unafaa udisburse kwetu. Okay? So in a full contract you give us the responsibility to procure both materials and labor. Kama ni materials, sisi tuko na company truck. Na mmekuwa mkiona video zangu mimi mwenyewe najipelekanga Kwale personally.
Why? Because sitaki kupelekea timu yangu yenye kwa ground mawe mbaya. Sitaki kupelekea timu yangu yenye kwa ground mchanga mbaya ama kokoto mbaya. Okay? So kama hujaona hizo videos, hebu ingia kwa hii account saa hii, peruse. Enda huko chini utaona hizo ma videos. Niko kwa Korea, machine cut ya yellow, hii nyingine ya Ndarugo. Ndarugo by the way tunaenda Juja, pia tunaenda pale hivyo Thika. Mai Mahiu ndo tunatoanga mawe ya Yellowstone. Pia Mai Mahiu kuna kokoto safi sana. Pia Mai Mahiu is blessed with material sana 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 sana. So kuna labor contract, kuna full contract na kuna technical inspection contract. So if you're there na uko na site already, maybe ushamaliza kulipia ile shamba, paperwork iko sawa, umekuwa ukilipia rates, usha confirm ya kwamba hiyo title yako iko legit, na pia kama kuona kwamba title iko legit, pia usha confirm ya kwamba hiyo shamba iko legit. Tulisema ile maneno ya kutafuta mlevi wa mtaa. Eh? Ukiwa sure kabisa, just call us to the site to collect design data and we'll give you building plans and a detailed building cost breakdown. Ya itakusaidia kufanya nini? Kuplan better na kubuild better.
Better.
Very nice. So challenges zenye wewe umekuwa ukiface kama architect Dennis.
Mimi nitaongelea hii challenge ya kuna clients wengine, yes, ajui lakini anajifanya anajua. Watu wengine wanaita huwa know it all.
No,
Sure.
Yaani kila anataka kufunza kazi yako.
Najua tukichora tuchore tu kulingana na vile tunataka nyumba yako ikae fiti. Kuna rules, kuna zoning rules, kuna venye ukipanga nyumba kuna stuff zingine unastahili kuconsider. Distance kutoka ukuta, kuna yenye Ben alisema hiyo distance inastahili kuwa 1.5 meters kutoka kwa ukuta. Kuna pia place utaweka dirisha. Kama pia ukikuja niangalie site visit yako, nyumba yako kuna rentals ambazo zinaweza funika nini nyumba yako, siwezi kuwekea balcony hiyo pande. Kuna hizo stuff zote, lakini kuna client wengine wanataka kuwa know it all. Anataka kusema kwani hapa anataka kulazimisha, anataka chiko katikati ya nyumba. So kuna pale inakuwa ngumu. Kuna place fulani client alikuwa anataka nyumba yake hiyo landscape ikuwe flat na iko kwa slope. Akajaribu ku advise, akajaribu ku advise, hataki kusikia. Akajenga, akakata and fill, akakata mchanga huko akafill, shamba ikakuwa flat. Saa hizi kukinyesha hapo ndio maji inakuja kukaa. Haisongi kwa sababu unajua iko kwa valley sana, hapo iko flat. So always kukinyesha hiyo client anashinda akisema ati kumejaa maji, kumejaa maji. Kwa sababu yeye alikuwa anataka kujua, hataki kuambiwa lazima kuwe na place ya kutoa hiyo maji. Lazima wall, inaitwaje, perimeter wall ikijengwa kwa foundation kwa sababu kwa hizo shimo za maji, weep holes iweze maji iweze kupita.
Weep holes,
Hataki kusikia stuff zote. Yeye anataka kuwa juu ameiko na mahali pengine kijengwa, anataka hivyo ijengwe kwake. Hataki kusikia. Kuna place fulani Kitengela, unakumbuka city la Kitengela?
Yeah.
Kuna place fulani hapo karibu na railway, kuna msee fulani amejenga maisonette. Maisonette ingekuwa safi lakini ni kwenda kwa inataka kuanguka. Hakusikiza structural engineer, nasikia yeye alitafuta watu hapa hapa tu. Fundi wa hapo amjengee maisonette. Hizi nyumba ni client inataka kuanguka, ni client analala actually. In a few months ama iko usingizi mbaya sana.
Ishachoka ime.
Ishachoka. So kuna at least sikiza venye architect amesomea hiyo stuff, amekuwa kwa field. Nimekuwa nikichora, nimechora wengine sio wa kwanza. So sikiza, nikikuadvise nikwambie, chuna si ilikuwa hapa, si ilikuwa katikati ya nyumba kwa sababu ya ABZ. Sikiza kwanza nikwambie why usitaki kunipea nini yako. At least nikinong'onezana na wewe tunaweza kupata the best plan kwako ambayo itaweza customize needs zako for the uweze kuwa na hizi stuff zote for the cheapest na affordable price ya kila kitu ya.
Just to add on that point yenye umesema, I think unaona hawa know it all. Eh? Unaona hawa know it all, hawa clients know it all. Hao watu wacha nikwambie, nikupea sasa siri yao leo. Juu nimedeal na kadhaa. Hao wacha nikwambie, unaona motivation yao inakuwa nini? Unaona penye tuliongelea pesa. Mtu kama especially kwa maneno ya room sizes. Unapata mtu tunajua bedroom side moja utaweka hadi less than 3 meters, less than 10 feet. Basi kuna mtu anataka bedroom yake iko 2.5 meters, 2 meters. Wewe unajua kabisa sio practical. Huyo mtu hajai kuwa kwa hiyo bedroom yenye anasema anataka ikuwe 2.5. Wewe ushaiona na ukaona haiwork. So unapata most of these clients wenye tunaongelea saa hii, unapata their motivation ni ile maneno ya kusave, ile maneno ya kucut cost. Unaona, unapata mtu instead of cutting cost ana cut corners. Na hiyo shida iko na Wakenya. Sijui kwa nini. Wakenya tunapenda vitu cheap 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 cheap.
Kama ni economy.
Ama ni economy mbaya?
Ah, mi sisemi mtu ablame economy. Hapana. Wewe kama ushapanga kujenga, mbona unataka kujenga kitu mbaya?
Imagine Mungu amekubariki na hiyo do.
Sure.
Imagine 10M. You know what you have to go through to get 10 million. So okay, Mashambo is now anaipata haraka haraka, lakini for a person who is working hard like us to get 10 million shillings,
Thank you.
it takes a lot of energy, a lot of time, sleepless nights. Kama saa hii saa ngapi? Sleepless nights. Ukitafuta kwa kina pesa. Alafu ukifika kwa kina pesa,
Nataka kufanya kazi mbaya.
ukifika kwa kina pesa unajifanya hujafika kwa kina pesa.
Nataka
Unataka ku lose direction ama ku why? Why do you think clients wanafanya hivyo? Is it a culture?
Mimi I think it's having a ni kukuwa na ile mind ya scarcity.
Mindset. Scarcity mindset.
Scarcity mindset.
Exactly. Scarcity mindset.
Yeah, I think that's the problem we have. But si wote, na wengine ni kukosa kujua, ni kukosa information, eh. So that's why tuko hapa tuwaerevushe na mjue hii maneno. We have noticed a gap. Hizi vitu zote tuna address ni vitu zina exist. Zingine our clients wako nazo. So that's why we are here. Tuwaerevushe na mjue hizi vitu ndio tujenge manyumba mzuri. We want to change this industry na tukuwe na nice homes, eh? Yeah.
Yeah. Speaking of nice homes, eh? Architect, hebu tuambie kwa nini watu wanapenda sana kama ni perimeter wall ku neglect? Do you know kurembesha perimeter wall yako kama ile iko pale?
Sure.
Si kumaanisha hiyo urembo ati ni pesa mingi.
Pesa kidogo.
Eh?
Pesa
Unapata tu mtu anaweka tu kiwall, huwa mtu amejenga keja kama ya 20M. Ulikosa tu pesa tu kidogo ya kurembesha ile face ya.
Sure.
Kwa nini watu
Unajua hiyo before aongee kuhusu hiyo kitu. Ni kama wewe, ni kama kuoga alafu uvae nguo chafu. Umeoga vizuri, umefika pale kwa nyumba, umeoga tu vizuri, a warm shower, alafu umemaliza ukavaa nguo chafu.
Nyumba, unaona?
Unaona?
Alafu unajua sometimes mi kama architect nimekudesignia kitu ulikuwa unataka. Nimekudesignia hiyo face ulikuwa unataka ya hiyo house ulikuwa nayo in mind. Unajua mi ndo na speak what you have in mind, sasa on paper now. Unaenda huko nje, somebody else anakujengea what you never wanted. Si ndio? Then you come back and blame me. Ah, mimi sikuwa nataka nyumba kama hii.
Wewe ulifanya makosa kwa tu. Same same.
You have a
Eh? Same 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 same, eh?
Yet it was not my fault. But unaona Mathmag, mi nikidesign, fundi wetu wanaenda wanajenga exactly. Hadi ukiangalia video zetu, whatever we have designed and whatever we have built, the
Zinafanana.
Exactly the same.
same thing exactly.
Na supervision iko top notch.
Top notch.
Yeah. Ku make sure ile kitu imechorwa ndio itatokea pale.
Ndio. And that's supervision actually we as the design team inakuwa very easy for us. Why? Because kama ni mafundi wetu tumewaka nao for long.
Yeah.
Kama ni drawings za structure za Ben wanazielewa.
Kabisa.
Fonts nini nini nini. Yaani msee akiona drawing hivi hata kuset out hiyo nyumba anaiset haraka sana.
Yeah.
So that is the reason why tuna encourage watu, acheni kuenda kutafuta watu na huko nje. Kujeni hapa.
Sure.
Kujeni hapa kwanza tusome. Let's learn first. Hata before kama Mungu sasa kubariki na do, ushanunua shamba. Mimi naweza kwambia kwanza hata lock hiyo do. Hata kama 1 week kama 2 weeks. Kujeni hapa live, tuna discuss mambo. Unajua wewe kama client, what is that information you're supposed to keep yourself with?
Sure.
Because knowledge is power.
Yeah.
Power to make wise decision when it comes to designing and na hiyo ndio tunaita
Building. Build better.
kuplan better na kubuild.
Yeah.
Better.
Problems zinasolviwa hapa kwanza. You win the battle mentally first.
Yeah.
Okay? Kama ni battle ya vile nyumba itakaa, before you decide ati nyumba yako itakaa hivi, unakuwa umefikiria vitu mingi sana.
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 Vitu mingi sana sana.
A lot.
Kuna client tunapatanga by the way, tuna design ya drafts kama 4 5. Mtu unampea draft ya kwanza leo akakwambia iko sawa, alafu 2 days later hapana hapana hapana.
Na something new.
Ameona something new somewhere else. So I think for our case, si tuko blessed, man.
Every time ukifanya kitu, you need an end mind result of what you are doing. Eh? So wewe usianze tu kuwa na an end mind result ya ni nini unataka.
Sure.
Na hiyo ndio kitu sisi tunakupresentia hapa. Yeah, that's what we do. Yeah.
Kuna hii building ya nani, ile Egerton. Hiyo stuff imekaa more than inaelekea miaka 100, itengenezwa 1930 kitu.
Ile castle.
Hiyo castle ya
Aha.
Ah.
Actually hiyo wakati nienda trip huko Lord Egerton Castle, hiyo ndio stuff ilifanya nitake kuingia sekta ya mjengo vibaya sana.
Ushaisikia the story behind your castle?
Ukiingia unapewa story.
It's story ilikuwa by the
Patia watu.
Yeah, no, but
Like, I have a rough story about it. Like, ilikuwa msee alikuwa anajengea dem. Afu dem haku appreciate hiyo keja. Na vile ni big. Like huo dem haku appreciate. Like mademu wanataka aje? Like sijui.
Gender.
Hebu acha niwapee story yake kwanza hapo tuone.
Hebu tuambie
So si tukianza kutupea tour guide akatupeleka akatupea story hiyo house. Kwanza the house has more than 51 doors.
For real?
Aki.
No.
Wow.
So huyu msee alikuwa msee ametoka Britain, then wakati ya World War One
Yeah, sure.
alipigania country yake, alikuwa hizi rank za juu. So hizo time kwa sababu tulikuwa colonized na mzungu, so ndio aweza watu walikuwa na rank za juu, ndio aweze kupewa kuwa recognize ama kuwapea zawadi, alikuwa anapea shamba Kenya. So the guy alipewa shamba kuelekea Meru, but alikuja akiwa na Delamere, Lord Delamere. So Delamere akamwambia kuja pande ya Njoro huku kutengeneza huku wheat inamea vizuri. And the guy alikuwa farmer, alikuwa yeye ndo alitengeneza Lord Egerton na si Lord Egerton, Egerton University. Na Egerton University najua inajulikana kuhusu agriculture. So the guy akakuja akaweka a small, aliweka one bedroom house ya kwanza ile ya kusettle in, then akaweka a two bedroom. Lakini the guy alikuwa amenoki Princess Victoria. Alikuwa princess wa majuu. So akaminvite akamwambia kuja, niko na keja hapa. Alikuwa na around 200,000 acres somewhere there. Yeah, kutoka Nakuru North mpaka pande hizo karibu nusu ya Nakuru ilikuwa yake.
Wow.
So akainvite huyu dem, dem akafika, akaangalia nyumba ya kwanza, akaangalia nyumba ya pili, akamwambia nyumba ya kwanza inakaa kiota ya ndege.
Guy. Wala.
Aki.
Wow.
The guy alikuwa
Alikuwa ameinvest.
Wow.
hata bado hajafika, bado hajafika, bado hajafika, bado hajafika. Ya pili akamwambia inakaa kama kennel, nyumba ya mbwa. The guy akasikia hiyo stuff, akaamua kujenga, akatafuta build team kutoka Italy. Unajua Italy inajulikana kwa hii sekta ya nini ya mjengo. Alikuwa na import materials kutoka majuu. And ilimfanya a take more than ilikuwa around 16, 14 to 16 years ndio kutengeneza, bado aliserve World War II, so ilimfanya take a longer period kutengeneza hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni big, sijui kama director anaweza kuwekea nyumba wase waone. Hiyo nyumba iko big na sasa bado imesimama na ni nyumba big sana. Akatengeneza akamaliza, si akaita dem akuja aone nyumba. Dem hata kumaliza kuzunguka nyumba, venye nyumba ni big. Kimwambia nyumba inakaa kama penye budangu anaweka farasi.
Guy.
Lakini hiyo nyumba ni mali safi.
Wow.
Mpaka sasa hivi ukikuja unaona hiyo vision MC alikuwa nayo. Mkiweza kusearch ione, uone vision ya MC alikuwa nayo. Unaweza kupenda tu mjengo tu ukiona hiyo nyumba peke yake tu. Venye layout imepangwa, venye mpanga hizo rooms, venye kutoka ballroom unaenda kwa inaitwaje, kwa lounge, unaenda kwa living room, unaenda kwa inaitwaje, unaenda kwa akona hii place ya kuweka pombe inaitwa ni cellar. Ako na cellar huko chini, venye mpanga hiyo layout hiyo nyumba. Una enjoy tu ukizunguka hiyo nyumba wewe mwenyewe. So hiyo stuff ilimotivate kutaka kujenga nyumba, kujua kujenga mwenye amejenga hii nyumba, hebu
Lord Egerton.
There it is.
ndio hiyo nyumba
Lord Egerton.
Lord Egerton.
Lord Egerton, ndio hiyo ndio hiyo kazi
That castle. Wow.
Hey, no.
Imagine imesimama for long.
From 1930s.
imesimama.
Imagine.
Yeah.
1930s.
Yeah.
Yo.
We are not even
Hata
Na ni
to be born.
like
masonry, hii roofing ni nini? Hii ni thatch roof ama nini?
Wapi?
I see that I don't I think it's clay.
This kind of roof ama ni ya hizo masimaenzi?
Hebu iko na hii ni okay, alitengeneza two
Ni clay ama
Ni time.
types. Kuna hii roof yenye inakuwa carcinogenic asbestos ndio alitumia kwa workers wake.
Oh, nini asbestos.
Hii yake alitumia ni I think ni clay,
Clay tiles, eh?
tiles, yeah.
Okay.
Then uko juu akaweka flat roof. Aliweka alikoroga kwa juu, iko na balcony kwanza mara mbili, kuna hii then iko juu penye alikuwa anaweka ni inaitwaje, alikuwa na raise flag ya country yake na flag ya nini yake.
clay.
Najua alikuwa lord, alikuwa na flag yake. Yeah. So ilifaa tunipende mjengo vile tu hiyo stuff imejengwa. Yeah.
So fascinating, man.
Kali. Nafikiri tunafaa tuende siku moja tukue live.
Tuonyeshe kwa ground vile ni big.
Tuingie live huko.
Hiyo hao ni big sana.
Isikae ni story tu.
It's so big.
Isikae tu ni story yani.
Mimi niko na swali kwa engineer wangu. Juu huyu engineer unasumbua naye kidogo hapo kwa design.
Get them on, eh?
Sasa engineer, kwa nini nyinyi maengineer mnaogopa curves kwa buildings?
So hatuogopi curves. First of all.
Curves. Curves ni
Hizo like a building iko na curves.
Waeleze unajua curves.
Okay.
Curves, curves, unajua curves.
There are a lot of curves.
Wengine wanaweza kuwa curves.
Like for example, kwa architecture there is ancient architecture, modern architecture, postmodern. In modern architecture, there was this great lady alikuwa anaitwa Zaha Hadid. She was an architect na she used to design buildings ziko so curved, like unapata roof pia si roof tu vile si iko curved curved hivi. Na some structural engineers walikuwa wanasema she was a there's a term walikuwa na use, like ule architect mwenye anaenda kwa ArchiCAD, hiyo kitu anachora ikimbamba, hiyo ndio anaweka hapo. So iko inasumbua ma engineers ku design. So why, by the way?
First of all, hatuogopi hizo vitu. Hakuna mkate ngumu kwa chai. Sasa sisi tunasemanga hakuna building ya architect yenye ngumu kwa structural engineer. The thing is, lazima tuangalie practicability. Will what you have designed be practical?
Sure.
And will it be economical? Lazima tuangalie yenyewe kitu umeleta hapo na value yenye ina offer. Zinapelekana, ziko line moja. Unaona?
Sure.
Lakini sana sana practicability. Two, for example, you can have an arch mahali kuna balcony na maybe it's a cantilever. There is the maximum span yenye hiyo balcony itakuwa.
Span.
So wewe ukipeleka balcony yako ikuwe too big, one, it's either inaweza fail ama tutaenda kutumia chuma mingi sana, of which we are working, maybe client wetu is working on a fixed budget, unaona?
Sure.
So lazima tupige zile considerations ndio to come out na one outcome, eh? Tukuwe na decision yetu, tukuwe in agreement, eh? Yeah. Lakini si tunaogopa.
Ama iko na calculations mingi hapo mnaiko.
Mbona nimefanya kichwa nini nakataa kumea.
Zimeninyoa. Ndio nisishike sana. Nising'oe sana. Lakini pia wewe
Mbona unapenda curves?
mbona unapenda kama sasa?
Unaona, si ati curves aesthetically zinakaa poa. Client amekuja anataka, amekuja na picha ya hau, anataka ikae hivi. So you just if it's practical.
Unajua the more unaweka a lot of curves, maybe corners, the more it will require many structural
Components.
Yeah, sure.
components, unaona? So sometimes utaenda kukuwa na bases zenye zinashikana, unaona?
Yeah.
So a lot of things, but so we avoid those things na kutry kukuambia urectify mahali fulani. Yeah.
Kuna mtu alikuwa anasema architects ni wasee waliogopa hesabu. Wakaepe huko.
Na ma QS waliogopa ya calculation ya mabeam wakaenda ya pesa. Yeah. So kama wewe ni mgeni hapa, once again hapa hivi ni kwa kina Engineer Ivan, kwa kina Hawkins, kwa kina Ben, kwa kina Dennis, na hapa ndo tuna planning better na tuna build better.
Better.
Planning better is about the architecture, the structural integrity, mambo ya service plans, maji taka, maji safi, maneno ya electricals na pia detailed building cost breakdown yenye inakuwa roadmap ya kukuonyesha ya kwamba hizi milioni 10 niko nazo na zika tatu chini ya mchanga in form of foundation, alafu hii ingine pesa yote naipanga in form of blocks za 30 bob, 30 bob, 60 bob, 60 bob, mpaka kule juu kwenye nitapiga misumari, alafu nirudi kuja niweke tiles, vitu kama hizo.
Mchanga. Yeah. Msumari.
So watu wa like sasa, tuacheni hizo ma likes bana, eh? Tap tap the screen, tap tap the screen as we wind up now.
Na as we wind up, mimi nataka kuambia kwa hii field ya construction, watu wengi hufikiria materials are the most expensive elements kwa time unajenga, lakini poor planning is the most expensive component wakati unajenga. So Involve us, we plan for you and we build for you. Because what we do is we plan better
and build Better.
better.
Ah, yeah. Very nice, very nice.